Tuliahidi kwamba tutakifanya Chama cha Mapinduzi kuwa kiungo baina ya serikali na wananchi. Kwa hiyo Polepole ameingia bungeni, moja ya kazi yako kubwa ni kulifanya Bunge la Jamhuri ya Muungano kwa mchango wako na wenzako kuwa kiungo na wananchi, kwa sababu bunge hili wengi wetu, wengi wa wabunge na wawakilishi watakuwa wana CCM. Sasa wako watu wengine wanasema kwamba sasa CCM imetawala mabunge haya yote mawili, itakuwaje? Mfumo wa vyama vingi umekufa. Mfumo wa vyama vingi haufi wala haukomai kwa idadi ya wawakilishi kwenye vyombo vya uwakilishi. Unaweza ukawa na wabunge wengi wa upinzani lakini wasiwe na tija. Tulikuwa na wabunge wengi wa upinzani katika bunge la 11 kuliko wakati wowote, lakini kwa miaka yote mitano hawakuwahi kupiga kura ya bajeti ya serikali. Ndio maana walidiriki kusema hakuna maendeleo yoyote. Barabara sio maendeleo, ndege sio maendeleo, meli sio maendeleo, shule sio maendeleo, vituo vya afya sio maendeleo, kwa sababu hawakuwa na uchungu, hawakushiriki kufanya kazi ya uwakilishi ya kupitisha bajeti ya serikali. Wakati wa corona ulikuwa ni wakati wa vita, wote wakakimbia, na wakati huo hawakukimbia nchi. Wakati nchi wakati huo ilikuwa sio salama, wakabaki hapa hapa, wakala kuku kwa mrija, kwa mshahara wa bunge na wa serikali, ili nchi isitawalike, ili uchaguzi usifanyike. Kwa hiyo tija ya uwakilishi ndio muhimu zaidi kuliko idadi. Yawezekana tukawa na wabunge wawakilishi wa upinzani wachache wakawa na tija kuliko wengi. Ndio maana nawahimiza wenzangu wanaozuia wabunge walioapishwa wasifanye hivyo. Kusimamia haki hakuna mwanaume wala mwanamke. Haki ni haki. Uwakilishi bora ni uwakilishi tu bila kujali jinsia ya mwakilishi. Mimi nina matarajio makubwa. Wabunge wachache waliopatikana ndani ya Bunge la Jamhuri kutoka upinzani wanaweza wakawa na tija kubwa kuliko wabunge wengi wa upinzani. Lakini pia wabunge wengi wa CCM wanaweza wasiwe na tija hata kama ni wengi. Kwa hiyo niwaombe wabunge wote wa CCM na wawakilishi wote wa CCM na madiwani wote wa CCM watimize jukumu lao la kuwakilisha wananchi ndani ya bunge, ili vyombo hivyo viwe kiungo baina ya taasisi hizo na wananchi.